Nakwambia nimemisi sana maisha ya Uarabuni.
Hivi ndo
Yaani sasa hapo umenifanya nirudi.
ehe.
Yaani wakati unajua nikivaa hivi nakumbuka wakati niko Uarabuni.
Haya.
Unaona, maana mimi nyumbani, yani kule Uarabuni nyumbani, mimi nilikuwa naishi hapa na Osama alikuwa anaishi hapa.
Ni kweli.
Yaani mimi na Osama tulikuwa tunaishi mdomo na pua.
Wasalimie.
Sawa?
Utanikuta?
Hamna shida.
Linaendana.
Haya bwana.
Ila nenda unaangalia. Nenda hilo uangalie.
Haya bwana. Nafikiri
Haya poa.
ndio bwanangu. Kula watu. Sisi zamani tumekula watu wangu.
Kwa ajili umezeeka ndo unatudanganyia hivi.
Si nilijua tu utasema hivyo. Hapo kweli sina cha kukusaidia.
Ila hapa hapa nipo natafuta nani mkaa. Sasa usipokuwa na mkaa unafikiri utakula nini?
Kweli.
Mimi we.
Ehe. Vipi mwanangu?
Wewe niambie. Mimi niko hapa. Nilikuwa naandaa mkaa.
Alafu sasa hivi nahisi kama draft zimekuwa mbili mbili. Ni kwa nini?
Kweli. Imekuwa nyingi sana.
Eh. Mm.
Ulikuwa unawazaje?
Oh. Hapana. Hili swala ndio tulifanyia kazi kwa wepesi sana. Kama draft zimekuwa mbili mbili, ina maana inalazimika tuvunje draft, tubakie na draft moja. Na kama tutakuwa tumevunja draft moja, ina maana hatutapata tabu.
Nilikuwa sina wazo tofauti na hiyo.
Basi sawa. Mimi nimepita tu, ni kuna mtu niko naenda kumwangalia pale. Nafikiri nitakuona. Mimi kuna mtu niko naenda kumwangalia pale. Nitapitia hapa.
Okay, haina noma, ila leo sijakuelewa.
Ah.
Kama nyewe.
Eti hapo sisi zamani tume
Hapa nipo natafuta mkaa na choma
Eh. No.
ya Watanzania. Ndio maisha halisi tunayoishi.
Sasa wewe nilijua sisi anko zamani tumekula watu. Tumekula watu kweli. Kuna mtu mkubwa huyo. Anko, mimi hatari sana.
No, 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 no.
Na hivi nashangaa eti tumekaa hivi muda mrefu ni mrefu sana. Mimi natafuna watu kwa kweli anko. Baba huyo tunatafuna tu anko. Eh? Sisi zamani ilikuwa ni hatari anko. Tuone hivi. Ish.
Ngo uongo.
Wewe Rusia, wewe unajua nini? Wewe si bado mtoto Rusia. Wewe Rusia bado mtoto. Sisi zamani hatari yangu. Yaani yangu sisi zamani. Zamani sio moja tembo akafa.
No, no, no.
Mimi hatari sana yangu tena. Tena uambie wale watu waambie. Mimi ni hatari. Kwanza mimi nikula watu. Anko mimi ni hatari. Wewe anko wewe. Kwenye mapori makubwa makubwa yale. Tumekula watu kweli.
Hamuogopi?
Tuogope nini? Sisi ndio chakula chetu hicho. Hicho ndio chakula chetu. Niliwahi kumpiga wanajeshi 60. Wewe bedui.
Bidui kile kinene kile.
Eh.
Eh.
Ase wewe yangu noma nimekukubali. Wanajeshi 60 na ukampiga na wale wanajeshi wakafanya nini?
Wakaniomba msamaha.
Wanajeshi.
Niko na anko. Okay. Mimi napita hapo nyuma.
Sawa sawa.
Haya.
No, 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 no.
Ni wa wapi? Ni wa wapi? Wewe yangu.
No, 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 no.
Umempiga yule bedui tumesema umempiga.
Eh.
Anko kumbe wewe noma.
Nilikuwa na majeshi 60.
Alikuwa na wanajeshi 60.
Naona wewe umetupigia pigo za mbali mbali huko.
Unajua ni siku za katikati hapa nilimisi wa. Wewe!
Nilimpiga Ango Bidui sidhani kama mjui.
Anko bedui huyu.
Ango Bidui huyu. Kile kinene kinene kile.
Wewe. Sawa. Wewe anko noma, nimekubali wewe anko noma. Anko umekuwa, anko umekuwa, anko wangu umekuwa. Ndio ulifika. Bedui. Vipi?
No, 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 no.
Ukaona.
Ona leo sasa ndugu yangu umeamua ujichafue.
Eh, ndio maisha halisi. Sasa ni kawaida. Sasa
Auelewi.
Ehe.
Anko Bidui mnene anajifanya bouncer yeye.
Anko Bidui mnene.
ni kweli makofi.
Hebu toka hapa. Nenda kanete maji.
Hivi vinaleta ushirika.
Kazi uongo tu anko. Anko mimi nakujua kwa uongo wewe.
Oh, no, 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 no.
Anko, wewe nakujua kwa uongo vizuri. Ha?
Bora wewe pale umenidanganya eti mnakulaga watu.
Sasa zamani sisi tulikuwa tunakula watu kweli. Zamani sisi tulikuwa tunakula watu wangu. Wewe nenda kanete maji hapa. Mtoto.
Eh.
Yaani wewe huwezi kuelewa.
Sijakuelewa. Ila kwa baadaye.
Utanielewa tu.
Ah, sio lazima.
Eh, kwa sababu.